Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'than shadida min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa al-Qur'anil karim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za zati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumeitwa umma bora kwa sababu watu tunaamrishana mambo mazuri na kukatazana mambo mabaya. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ndugu zangu enyi waumini, jitahidini kuwa na sifa ya ukweli, kwa sababu kusema ukweli ndiyo sifa ya mitume na ndiyo sifa ya manabii. Allah tabaraka wa taala alivyotaka kuwasifu mitume yake alisema, wadhkuru fil kitabi Ibrahim, Muhammad, waambie au taja katika kitabu cha Ibrahim. Ibrahim alikuwa nani? Innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa ni mkweli, alafu tukampa utume. Allah anasema innahu kana siddiqa, hakika Ibrahim alikuwa ni mkweli, wa kana rasulan nabiyya. Ndiyo sifa ya Uislamu kusema ukweli, ndiyo sifa ya manabii kusema ukweli, na sio maneno yangu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anasema tena katika Qur'ani, wadhkuru fil kitabi Ismail, taja katika kitabu cha Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ismail alikuwa ni mkweli baina yake na Allah tabaraka wa taala pale alipoambiwa na baba yake, ya Ismail, mimi nimeota ndoto baba yako, natakiwa nikuchinje. Ismaili akamwambia, usijali baba yangu, tekeleza ndoto kutoka kwa Allah. Na hayo maneno ya Ismail alikuwa anayasema kutoka moyoni. Allah akampa certificate, sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Allah kuishia tena hapo, akasema wadhkuru fil kitabi Idris, taja katika kitabu cha Idris. Idris alikuwa nani? Innahu kana siddiqan nabii. Allah anaanza kwa sifa ya ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndiyo sifa ya mitume na ndiyo sifa ya manabii. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kuwa mtume pale Maka alikuwa akiitwa nani? Sadiqul al-Amin, mkweli mwadilifu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi na sifa ya ukweli na tujitahidi kuwa waadilifu. Salamu alaikum warahmatullahi